Museveni ni mtu wa uongo.
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026. So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
Hawa watu wanataka kutuibia kura manze.
Museveni ako mbele mpaka sasa na 99 plus 1%. Yaani ako mbele kushinda hata wenye walimpigia kura. Museveni. Uganda. Na ni mzee.
Museveni anataka kutuibia kura. These people want to steal our votes. Ati Bobi Wine hajapata hata kura moja. Manze, IZ, they are coming to protest in Uganda. Tunakuja maandamano, sikudanganyi. Be ready Museveni, be ready. There's no way, no. Alafu natuita others.
Breaking news wa Kenya, hope muone uchaguzi wa Uganda. The leading can be a loser and a loser can be the leader. Sasa mkae mkijua 2027 mambo ni mbaya.
Mama yangu.
If that Museveni atatangazwa kuwa mshindi, mkubaliane na mimi mkatae President William Samoei Ruto ndiye akuwe president wa Kenya na hizi vitu zenye ameshikana nazo ODM yenye ilikufa time yenye Raila amekufa.
The President of Uganda, Yoweri Museveni, ni rafiki na rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Si amekuja hapa? Si mnamjua? Si you know him? Chama yake ni UD na yeye ni two term.
Breaking news pale Uganda, ukitaka kuwania kiti ya president inafaa ukuwe ready. Ukuwe ready, utateswa na askari. Ukishateswa na askari, wakati wa kupiga kura utaibiwa hiyo kura. Ukishaibiwa hiyo kura, watakuja kukuabduct we mwenyewe. Bobi Wine alikuwa abducted jana usiku, alikujiwa kwa compound yake na akachukuliwa, hajulikani ako wapi. Results wana announce leo ya president ya winner. So Museveni anatangazwa leo kuwa mshindi wa zile election zimefanyika Uganda. So wamemuiba, ndio wakiannounce hiyo kitu, hakuna mastori na maandamano, oh, ati ilikuwa ikakuwa wanataka akuwe mbali, wamalizane na hiyo kitu, waapishe Museveni, alafu yeye ndio watamfungulia baadaye. We Uganda ni kunoma.
Oh yes, asante sana mpenzi mtazamaji. Inasemekana kwamba Yoweri Kaguta Museveni ameibuka mshindi katika uchaguzi ambao unaendelea wa Uganda. Museveni, unataka kukufia kwa kiti jameni? Ai, bure kabisa.
So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
Uganda and the rest of the world have long lost their innocence, because you cannot convince me that we have all watched an 81-year-old run for presidency with a slogan such as protect the gains in a third world country with one of the worst economies and a debt of over 32 billion US dollars, 112 trillion Uganda shillings. I think we have lost it. We have gone utterly insane. So tell me which gains we are protecting. I have just been reading this whole week and I am traumatized because we have actually participated in a ritual. Forget about the mainstream media. What others are reporting on ground is actually crazy. The day before elections in Luwero, they abducted opposition youth. And I mean, we are not going to hear about this, but the son is the head of the military. And he authorized people to go over to someone's home in Butambala, fired live bullets, and 10 people were killed on scene. No, but it is business as usual because the opposition leader was actually abducted yesterday and one of his security people was killed.
Kenyans, I hope we are benchmarking. I hope we are learning from what is happening in Uganda and what happened in Tanzania, that voting peke yake, kupiga kura peke yake is not enough.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
That these people are the ones who are in the system and they know everything that they can manipulate. Anything yenye wanaweza manipulate.
Kura haijaisha na hawajahesabu yote, lakini ako mbele
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
na hata bado anahesabu, lakini ako mbele ni pia ako saa hii bado anafanya na Ruto. After Ruto pia atafanya na mwenye atakuwa. Museveni hawezi wacha, hawezi wacha, ako mbele.
Mama yangu, game over.
Kuchezea kura zetu. The biometrics in Uganda are not working right now.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
And not just in one polling stations, but several, almost all, because there is even a video of Museveni trying to anaweka kidole 3-4 times and it's not responding. And now they are Chebukati, I am using that because I don't know his name, is called a press, I think 2 hours ago, apologizing to the citizens and telling them that they are going to use the manual, whatever file register that they have. So you just go to the polling station and do. Who are they telling this information if they have switched off the internet and three quarter, not even 99% of Ugandans cannot access the internet? Who are you guys giving this information?
Juu unakuwa aje president 40 years surely? Kwani hiyo nchi haina watu wengine? 40 years. Kwanza kuna ka interview niliona kake aki ni kabaya, ni kabaya aki, ni kabaya sana. Anaambiwa ati there have been cases of election rigging in Uganda. Ati it's not us who rig, it's the opposition. Mpaka ule mmoja na interview anamwambiaje? Then the opposition would have won. How do you rig elections and not win? Number 7 must go.
Wanatuogopa, wanaogopa vijana.
Uganda nayo election nakuwaga waste of time. Right now they are waiting to announce the final result. But as per now, Museveni is leading with 76% followed by Bobi Wine na 21%. Kuna hii kitu inaitwa power na ni tamu. Museveni azitaka kuiachilia until death do him apart. Amelewa na power bana. Huh? Nakumbuka akisema, how can you allow the only one with the experience to retire?
Njooni hapa hivi ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, tuwasaidie mandugu zetu wa Uganda, manake hawajielewi. Hivi wanadhani wanaweza wakamwangusha Museveni. Museveni lazima achaguliwe zamu zake 7. Manake jina lake ni Museveni, yani amechaguliwa zamu 6, bado hii ndiyo ya 7, sasa lazima achaguliwe. Na hivi ni wakitaka kumkomesha Museveni, labda watugawanyishie nchi ya Uganda katikati, watupe wapee wa Kenya upande wao, wapatie wa Tanzania upande wao, ili Museveni akose pale pa kusimamia urais. Bure sivyo, huyo mtu atakaa kwenye kiti mpaka afe pale, na kisha afariki pale kwenye kiti, mtoto wake ndio atachukua na familia yake ndio itaendelea kuchukua.
You Gen Z people, these are Gen Z, Gen Z, Gen Z. The Gen Z is my comrades, my supporters. When I am walking, I prioritize. One leg up, one leg down. When I put the left leg forward, doesn't mean that the right is not important. But if I put both legs up, the kabina will go down.
Katonda wange.
Please stop this indiscipline.
Huh?